Katika Luka 24 aya 49 inasema, natazama
Inasema, natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
naleta juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini tulieni mjini
lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
mpaka mvikwe uwezo utokao wapi?
Juu.
Ile neno kuvika ni enduo. Enduo maana yake potelea ndani ya vazi. Roho Mtakatifu pale kwenye Yohana 7 alisema vijito vya chemichemi vitatokea ndani. Hapa anaeleza sio tu kutoka ndani, hata kava paka na nje yenu. Ndio maana watu wanaosema Mungu anajua moyo wake, lakini muonekano wake ni mchafu kama kahaba, chafu kama mbwa. Halafu anasema Mungu anajua moyo. Hiyo ni takataka tupu. Hakuna kitu kinakuja nje yako kama ndani yako hakipo. Hicho ndicho Pastor Mwakasose jana kata anazungumzia habari ya mindset. Huwezi ukaamua ukavaa kama hakiko moyoni. Huwezi chagua nguo hii sokoni kama hiyo nguo haiko kwenye kichwa. Mikono inafuata tu order ya mind yako. Na unachokula ni kwa sababu ni akili. Uvaaji ndivyo hivyo. Leo kuna mtatizo mkubwa, vijana wanavaa suruali don't touch shoe. Yaani suruali iko juu kimening'inia. Hata socks havai. Kiseti ni fashion za ovyo, takataka. Na wao wanasema ni master guide ama ni master guide. Kwa sababu Mungu anaelewa. Unashindaje kujua suruali kiunoni ni hapa, lakini unafunga imelegea kama unataka kwenda chooni? Nini iko pale? Kishida iko wapi? Unanyoa kama mtu. Aya. Ndio unaona mpaka watu wanarudishwa hapo. Unafikiri Mungu hajui rangi za kucha zinapaswa kuwa nyeupe? Yaani wewe una akili kuliko alipokuumba. Unaweza ukamkosoa. Niliwaambia jana mpaka nywele zimehesabiwa. Unataka kuniambia hizo za katani nazo zimehesabiwa? Acheni mzaha. Tunazungumza hapa, uweze kusema nitakwenda utume tumilifu, muonekano wote ni corporate Jezebel. What are you speaking about? Halafu wewe ni master guide una pini ni senior youth leader. Halafu bado wewe ndio uko namna ile kabisa. Unavaa nguo zenye vyandarua. Mtu anaangalia hahitaji kuchukua kalamu, anachora mpaka capital city of Tanzania. Na alafu unasema huko wewe ni master guide sijui namna gani. No, you shall be endured. Atakuvika. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, hii ni swala la serious. Atakuwa ndani na atafunika na nje. Enduo. Enduo. Hili ni jambo la muhimu sana. Isipokuwa waamue kumzuia. Alizungumza kwa wote watakaoamini, ndani na nje itakuwa sawa sawa. Sawa sawa. Hiyo ndio equation yake. Ndani maji yatachomoka mle, kijito kisichokauka. Nje ataenduo, atafunika, utaishia humo ndani. Sio ndani useme uko sawa, lakini nje wanakushangaa. Hapana, kaeni kwanza, mviko uwezo utokao juu. Unajua wakati Yesu alifuka amsha za Petro na wengine kutaka kwenda kazini, Yesu asema, hey, rudi hapa, tulia. You are disqualified, subiri aje. Na kuna watu wakiwa na maarifa, wana ukweli na ujuzi, wanataka waingie kazini. Subiri wewe mpaka upate uwezo utokao juu. Bila Roho Mtakatifu we are disqualified.